إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا kuna masala ningependa kuweka wazi. Ni suala ambayo kwamba imenikujia yataka ufafanuzi naambatana na darasa ya jana tulipokuwa tuelezea kuhusu al-kadhib. Nikasoma maneno ya Nawawi rahimahullahu ta'ala kwamba urongo utapewa hukumu ya urongo. Ukitolea habari jambo kinyume na ilivyo ni urongo, hukumu yake, amdan au nisyana, kusudi, hata ukasema mmesahau, hukumu utapatiwa, hukumu utapatiwa. Nikana kwamba nimesema kwamba urongo dhambi ambayo haisamehewi. Nimeulizwa hiyo swala, yani yafahamika hivyo au kama mimi nimesema hivyo au ni vipi? La, haina maana kwamba urongo ni madhambi haisamehewi kabisa, haina maana hivyo. Sisi tulikuwa tuzungumzia kwamba tutakuhukumu ni mrongo hata kusema mmesahau. Ndio nilikuwa nakumbuka tukieleza hili jambo. Yani mrongo akatubia, yatubu Allahu alayhi, yatubu Allahu alayhi. Siko kwenye ahkamu al-akhirah, tuko kwenye ahkam ad-dunya. Pengine huenda ikafahamika hivyo, ndio maana nataka kuitatua kabla ya kusonga mbele. Ni kwamba sisi kwenye ahkamu dunia tutakutabikishia hukumu kwamba wewe ni mrongo, wala hatutozingatia sahau kama udhuru. Mnafahamu fi ahkam ad-dunya. Amma fi ahkam al-akhirah, kama mtu atatubia kwa ukweli na ataacha urongo na hatazungumza tena, خلاص Allah yatubu Allah alayhi, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Wazi غير واضح. Kwa hiyo haina maana kwamba yani ni dhambi ambalo kwamba hautasamehewa. Ma aksudi hivyo, hata kama nimezungumza hivyo pia, lakini sikusudi hivyo. Almaqsud ni kwamba sisi tutakuhukumu wewe ni mrongo hata ukasema nimesahau nikadanganya. La, alhukm tabaq alayk ahkam ad-dunya. Amma idha tab wastaghfara wa raja'a, Allah yatubu wa yaghfiru adh-dhunuba jami'a, alaysa kadhalik? Hiyo ndio ilikuwa namaanisha. Natumai mmenifahamu. Kwa hiyo haina maana kwamba ati urongo ni dhambi halisameheki kama shirki, la, ni dhambi litasameheka, liko kwenye mashia, ni kabira na kabairu dhunub zote ziko kwenye mashia. Ibtidaan Allah kitakusamehe atasamehe au yuadhib thumma yaghfir lilabd. Amma ulimwenguni hatuwezi kukusamehe hukumu ya urongo kwa sababu tulikuwa umesahau. La, madamu umeripotia jambo kinyume, kadhabta. طيب أنا كنت ناسي، ما في مشكلة، سواء عمدا سواء نسيانا، أنت كذبته. واضح؟ نفهم من يليوه. أما في الآخرة فحكمه عند الله في مشيئة الله. أكتبيا قبل يكوف الله تمتبيا ناكيف نذامب لورونغو في مشيئة الله، إن شاء يغفر له من أول وهلة وإن شاء الله يعذبه ثم يغفر له. واضح غير واضح؟ طيب سمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه الكبائر في باب ما جاء في الكذب، وفيه عن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل لا يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل لا يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. أخرجاه.
نعم، هذا الحديث في الصحيحين، في الصحيحين من حديث عبد الله ابن مسعود الهذلي رضي الله عنه وأرضاه. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: إن الصدق يهدي إلى البر، إن الصدق يهدي إلى البر. Ukweli yahdi, yani hidayatu dilala. الهداية هنا هداية الدلالة، يعني يدلك، يهدي يعني يدلك، inakusukuma, inakulekeza, inakupeleka ila albir, kwenye wema. Walbir ismu jinsin tashmalu kull alkhair, kullu amri alkhair yusamma bir. Kwa hivyo kilele cha sifa nzuri ni ukweli. Kivipi? Lianna yahdika ila albir. Kwa hiyo ule wema wote unaofanya ina maana wewe ni mkweli, ndio ukafanya ule wema. Wazi غير wazi. Kwa hiyo ndio maana ya hii hadithi. Na hii yaonesha namna gani عظم الصدق, wa anna الصدق aslu kull shay. Wazi. Kwa sababu kwenye ukiwa wewe ni mkweli ndio utakuwa muwahhid. Vipi utakuwa ni mtu wa tauhid na wewe ni mrongo? Hazindani. Masa lidhalika idha sadaqa al-'abdu ma'a rabbih sara muwahhidan lahu, sara muwahhid. Hakuna vile mtu atamshirikisha Allah acha alafu wewe ni mkweli. Hadha kadhab. لأن الشرك أعظم الكذب، الشرك أعظم الكذب. Kwa hivyo إذا صدقت مع الله وصدقت مع الرسول وصدقت مع الناس جمع لك خصال الخير كله. Mambo ya mema yote yameteremshwa, yamekusanywa. Chanzo cha wema wote nini? Annaka sadiq ma'a rabbik, sadiq ma'a khalqihi, sadiq ma'a rusulihi alayhim wassalat wassalam. Sasa ukiangalia hii natija utakuta yote inarudia kwenye shina moja ambayo nini? As-sidq. Fadalla ala anna as-sidq a'zamu shay. Na ndio maana Mtume akaileta kwa ismu jins, yahdi ila albir, kwa sababu kila jambo lema lolote utakalo kulifanya ni dalili ya kuonesha ukweli wako kwenye jambo. Wazi? Kwa hivyo utakuta kila sifa mzuri au kila matendo mazuri chanzo chake ni kwamba wewe ulikuwa mkweli ndio ukafanya. Alis kadhalik? Ala. Kwa hivyo ukweli haufungamani na kuzungumza tu. Hata vitendo, huwezi kuwa mkweli kwenye vitendo hata takun sadiq awalan. Una hii sifa. Na hii ndo maana ya hadith. فإذا صدق مع ربه وحده وأطاعه وابتعد عن نواهيه. Ukiwa mkweli na Mola wako utamfuata, utampenda Mola wako, utamtii, utaepuka makatazo yake. Yote haya mambo mema yamekuja kwa sababu gani? Ni mkweli na Mola wako. Ikiwa ni wewe ni mkweli na maa Rasul sallam, utamwamini mtume wako, utampenda, utamfuata, utamsadikisha. Haya mambo mema yote yamekuja kwa sababu gani? Anta sadiq ma'a Rasul. Wa hakadha. Kwa hivyo ina maana as-sidq aslu al-birr wa aslu kull khair, wal 'aksu bil 'aks, wa aslu kulli shar wa kullu shirk al-kadhib. إذا كان الرجل كذب مع الله، كاذبا مع الله وكاذب مع الرسول وكاذب مع الخلق، هذا جمع الشر كله. Ndio maana mubashara baada hadith akazungumzia kuhusu al-kadhib na kuhusu fujuri yake. Wa innal birra yahdi ila al-janna, na mambo mema yadulluka ila al-janna, inakulekeza kwenda peponi kabisa.
Kwa sababu pepo ni dar ya ahli albir, ndio nyumba walioumbiwa wale wema, wale wema. Lidhalika ikiwa wewe ni mkweli, ukweli utakupeleka kwenye bir. Na ikiwa wewe ni bar مع الله wa anta bar مع الرسول wa bar مع الخلق, idhan mahali pako unapostahiki wapi? Darul abrar. Darul abrar. Na darul abrar ni gani? Aljanna. Innal abrara lafi na'im. Allah subhanahu wa ta'ala يقول في نعيم, وأعظم نعمة الجنة. الجنة هي أعظم النعم. واضح؟ Kwa umeona haya mambo ya khairi yote umeyapata sababu nini? Anta sadiq tu, ni mkweli tu. Na jambo kubwa ikhwan, jambo kubwa linaanzia huku chini. Kwa hiyo usiseme ati kwa mkweli tu sasa, la, hii ndo asli kila shay. Labda useme hujafahamu kuwa mkweli vipi, sasa ufahamishwe kuwa mkweli ni vipi. Wa ila usione as-sidq ni jambo dogo, hadha min a'zam khisal ahli al-iman was-sidq. Naam. ثم تكلم الرسول عليه الصلاة والسلام عن عكس الصدق، قال وإن الرجل لا يصدق، يعني mtu hakomi kusema kweli, ويتحرى يعني يبحث بشدة، التحري يعني التدقيق في البحث، kutafuta kila kwenye ukweli hata kutafuta, na kila jambo la ukweli analifanya. Wa inna ar-rajul la yasduqu wa yataharra as-sidq, anajibidiisha kutafuta ukweli na kusema ukweli na kufanya ukweli, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, mpaka afike kwenye manzila ya as-siddiqin. Na hapa ndio malengo, kufika kwenye manzila ya as-siddiqin ambao watakuwa ma'an nabiyyin. Naam. Lidhalika ukiangalia muqaddima, ukiangalia kuna na natija yake. Al-muqaddima yani ar-rajul yasduq wa yataharra as-sidq. ايش النتيجة؟ يكون في دار الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء إلى آخره. Hii ndio natija ya ukweli. Ukweli mwisho utakufikisha na wakweli. Wewe ukiishi kama mkweli kwenye maneno yako, kwenye itikadi yako, kwenye matendo yako. Kuwa mkweli kwenye maneno yako kila mmoja ajua ni kuzungumza ukweli. Kuwa mkweli kwenye itikadi yako kila mmoja anajua ni vipi kuwa mkweli kwenye itikadi. An tasduq ma'a Allah, an ta'taqid ma i'taqada bihi ahli alkhair wa ahli as-sidq. Kuhusu nani? Kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwa wewe ni mkweli na Mola wako alafu utamshirikisha. Kifa hadha? Hadha naqidh, ni kitu na kinyume chake. Kwa hivyo wataka kuwa mkweli na kufuata ukweli, kwanza kuwa mkweli na Mola wako fi i'tiqadik, an ta'taqida ma huwa sidqun anillah. Mtu aitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hafai kuwa na sifa, hana sifa. Na ukimthibitishia Allah sifa kwamba wewe ushakufuru, wewe ushamfananisha Allah na kiumbe, kona hana sifa, huyu ni mkweli? Hadha kadhab, yakdhib. Kwa nini ni mrongo? Kwa sababu kwenye kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala amesema yeye akona sifa. Sasa huyu mtu hata kwa maneno yake na watu kama ni mkweli, hadha kadhab shar'an. Kadhab shar'an. Limadha? لأنه يعتقد الكذب في حق الله، وهو أن الله لا يوصف، hasifiwi wala hana sifa wala haufai kamwe kuitakidi kwamba Allah yuko juu, hufai, hafai. Na ukifanya hivyo wewe ndio utaitwa kafiri. La haula wala quwwata. Hadha kadhibun ma'a Allah, hadha kadhib fi i'tiqadik. Au mtu aitakidi kwamba wako baadhi ya viumbe waweza kutasarraf kwenye hii ulimwengu, hata kama wamekufa, ukiwaendea wanaweza kufanya kitu huku duniani. هل هذا الرجل صادق يا جماعة؟ هذا كاذب، يكذب على نفسه، hata hamdanganyi Allah, anajidanganya nafsi yake tu. يكذب على نفسه وهو كذاب, na ndio maana kaitakidi hayo. فالشرك أصل الكذب والبر والتوحيد أصل الصدق. Nafikiri tumefahamiana. Kwa msifikirie ati urongo, mtu akaona urongo ni kusema tu urongo kaimeisha. La, yakun hata fi i'tiqad wa fi alqawl وفي الفعل مع الناس، في الفعل أو العبادة. نعم. ثم تكلم عن الكذب فقال عليه الصلاة والسلام: وإن الكذب يهدي إلى الفجور. الكذب يهدي إلى الفجور. Urongo unakupeleka kwenye fujur. Wal fujur kullu amalin qabihin yusamma fujur. Kila amali mbovu au kullu ma'siya, kullu amal qabih au ma'siya yusamma fujur, huitwa fujur, yani uchafu. Uchafu wa kiitikad ni fujur, uchafu wa maneno ni fujur, uchafu wa vitendo ni fujur. Kwa hivyo min lazim alkadhib alfujur, min lazim alfujur alkadhib. La yakunu الرجل فاجرا حتى يكذب، حتى يكذب، ثم تكون نتيجة فجور. واضح غير واضح؟ ولا يكون مؤمنا حتى يصدق، يكون صادق انه اي مؤمن. Ndio maana wakaambiwa urongo ni alama ya nifaq na ukweli ni alama ya iman, alaysa kadhalik? Hada. فمقدمة مع نتيجته. وإن الكذب يهدي إلى الفجور. والفجور ni kila maneno machafu, kila vitendo vichafu, kila i'tiqad chafu huitwa fujur. Mtu aitakidi hili jiwe lina taathir, laweza kuleta taathir, au aitakidi huyo aliozikwa hapa anaweza kutoa amri mvua ikashuka sasa hivi, tukaenda kwake tukazunguka tukamwambia hatuna mvua na mvua ikashuka. Hadha fajir bila shak, huwa kadhab awalan, ni mrongo, thumma sahibu fujur, لأنه اعتقد في المخلوق ما لا يصلح إلا لله سبحانه وتعالى. Akaitakidi kwamba huyo makhluq anaweza kutasarraf vile anavyotasarraf Allah, wal iyadha billah. هذا أصل الفجور وأصل الكذب. وإن الفجور يهدي إلى النار، لا شك. القبائح والفجور والشرور itakupeleka wapi? Motoni. Kwa hivyo jamaa, pepo iko na asbab na moto iko na asbab. Na sababu za kuingia peponi ni nyingi na sababu za kuingia motoni ni nyingi, lakini kilele, shina, asli ya mambo atakayokukutia peponi ni ukweli, na kilele na shina ya mambo atakayokukutia motoni ni urongo. Hadha hu. Kwa hivyo wataka kuingia peponi, kuwa mkweli, kuwa na wakweli. Wataka kuelekea motoni, kuwa mrongo, fata warongo, خلاص. Kusuhubiana na watu warongo, utakuwa kwa barabara ni hiyo. Kwa hivyo hakuna masala hivyo la hivi. Barabara ya khairi hii, barabara ya shari hii. Lilobakia nini? Wewe mwenyewe uchegue wataka kufuata barabara gani. Ahlus sidq wako huku, wa ahlul fujur wal kadhib wako huku. Sasa wewe mwenyewe wahadainahu an-najdain, wahadainahu an-najdain. Wewe mwenyewe barabara mbili Allah sema shakulekeza, shakwambia hii itakufikisha wapi na hii itakufikisha wapi. Wewe mwenyewe ukichukua barabara moja ukaenda ukipata natija, au simlaumu mtu. Jua hiyo natija ulioipata ndiyo kasbi yako uliochagua na chaguo lako wewe mwenyewe, lakini mambo yako wazi. Na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam fi sahihain anasema nini? Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa aliyekataa mwenyewe. Wewe mwenyewe ukikataa خلاص shauri yako. Lakini Rasul akwambia umma wake wote utaingia peponi isipokuwa aliyekataa. Sasa anayesikia hiyo, mimi pia nataka, mimi pia nataka. Kwa hivyo itakuwa hakuna aliyekataa nani? Kama mko kutaka kwa maneno sote tutataka, kuna hataki. Lakini maswahaba sasa wakashangazwa, wakauliza swala ya faida. Waman ya aba ya Rasulullah? Ya nani? Nani atakataa kuingia peponi? Ya Rasulullah. Mtume alayhi salam akawaeleza kukataa nini. Akawaambia man ata'ani dakhala aljanna. خلاص, njia fupi, man ata'ani dakhala aljanna. Ukinitii mimi utaingia peponi. Na hauwezi kumtii Mtume Muhammad kama hujamsadikisha. Alis kadhalik. Kwa hivyo bado utarudi kwenye ukweli.
Umeona? Utarudi tu kwenye ukweli, hautoki. Wazi غير واضح. هذا هو. قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني، ومن عصاني, na atakaye kuniasi akakataa amri zangu, faqad aba. Hakusema dakhala fi nar, ha, faqad aba, huyo yeye ndo amekataa. Na nyumba ya wenye kukataa pepo nyumba gani iliyobakia? Nyumba mbili. Amekataa pepo, iliyobakia motoni. Kwa hivyo wewe usikae ukaishi ukasema ah, mimi sijasema sitaki pepo bwana. Mimi sijakataa, Mtume asema alokataa, mimi sijakataa, kwa hivyo mimi nimo. Wewe ishi hivyo umepopewa, utakuja kuona baadaye. Kwa hivyo kukataa si kukataa kwa mdomo. Hapana, kukataa kwa i'tiqad na matendo. Kwa sababu haya matendo yanazalikana na i'tiqad. Aliyekataa kwa matendo wa tayari yatoka kwenye moyo. Lana alqalb aslu kull shay. Wazi غير واضح. Kwa hiyo hizi hadithi tukizilinganisha ndio utapata kuelewa vizuri maana hii hadithi hii ya leo. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na fujur inakuelekeza motoni. Wa inna ar-rajul la yakdhibu wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allah kadhaba. Hakomi mja yakdhibu, anafanya urongo tu, urongo, urongo baada mwingine, urongo baada mwingine, kila leo hakosi jambo la urongo la kusema. Wa yataharra, yani yabhath bidiqqa, anatafuta mawatinul kadhib, zile sehemu za urongo zote yuko na yuwazipenda na yuwahudhuria na yuwatafuta ule urongo. Hiyo ndio maana tahari wal bahth bidiqqa. Akisikia sehemu kuna urongo afanyika mbio yoenda, lena hiyo ndio bughya yake. Hadha bughyatuhu, bughya yake ni kupata urongo na kusambaza urongo na kusikiza urongo na kubeba urongo na hadhi umuri yani ajiba. Mwanadamu kuna tabia kama hizi. Wewe ukiona sehemu za urongo na mambo ya urongo na wataka nini kwenda kuhudhuria majalisul lahu wal fujur wal kadhib? Mu'min yukrim nafsahu an hadhihi al amakin, hujikirim nafsi yake akajiepusha. Lakini ukienda kwenye majalisul kadhib, والناس يزاولون الكذب هناك, wanafanya urongo wa kivitendo, wanafanya urongo wa kimaneno, la shaka mwisho ni moto, wal iyadhu billah. Hatta yuktaba inda Allah kadhaba, mwisho ataandikwa kwenye kitabu chake huyu ni mrongo. Kwa hivyo kwenye diwani yake atakuwa yeye ni nani? Kadhab, mrongo. Na nyumba ya warongo yajulikana, annar wal iyadhu billah. Kwa hivyo hii hadithi ni nasiha mzuri, nasiha mzuri kutoka kwa Rasuluna alayhi salatu wasalam, kwamba tuwe wa kweli, tufuate ukweli, tuseme ukweli, tushikamane nao. Tena ukweli wa i'tiqad, ukweli wa maneno na ukweli wa vitendo. Haina haja uwe mrongo, haina haja uwe mrongo kwenye vitendo vyako. Una nyuso mbili, una uso wa kukabiliana na wenzako, una uso mwingine chini. Hadha kadhib fil af'al, hadha kadhib fil af'al. Wewe matendo ya kirongo, huku kwa uso huu, huku kwa uso huu, uso mwingine. Ma yaslih almu'min, المؤمن ما يفعل هذا. واضح غير واضح؟ طيب.
قال رحمه الله: وفي الموطأ عنه: لا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب فينكت في قلبه نكتة سوداء حتى يسود قلبه فيكتب عند الله من الكاذبين.
نعم، هذا الحديث من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وارضاه، لكنه ضعيف مرسل، ضعيف مرسل يعني منقطع، أين انقطاع ياكن إرسال، فهو من بلاغات الإمام مالك. والإمام مالك رحمه الله في الموطأ يكثر من الإرسال، بلغنا بلغنا أو بلغني عن فلان، هذه كلها مراسيل. وهذا من بلاغات الإمام مالك في الموطأ، وهذا من بلاغات الإمام مالك في الموطأ، فهو حديث ضعيف، هو حديث ضعيف. طيب، nilizungumza darasa ya nyuma, المؤلف takuta analeta hadithi sahihi kwanza ambao hujja zote ziko hapo, thumma analeta riwaya zingine dhaifu dhaifu. Nikamwambia malengo yake nini? Ni istinas, tunakutilia nguvu na kukujulisha kwamba kunao riwaya zingine zimepokewa japokuwa dhaifu, lakini zijue. Hamaanishi kwamba hizo ndo tegemeo lake. Tegemeo lake ni hii ya kwanza ambayo ni sahihi, alafu yafuataniza na dhaifu kwanza uzijue kwamba dhaifu, hiyo faida kwamba hizi ni dhaifu.
Pili ni kukuonesha kwamba kuna makharij zingine za hadithi kama hizi uzijue, na mimbabi at-taqwiya. Utakuta hadithi ndio ni dhaif, lakini inaweza kutumika kwenye mutabaat, kwenye kutilia nguvu hadithi nyingine. Dhaifu na dhaifu na dhaifu idha ijtamaa yaqwa. Hadithi ikaenda kwenye daraja ya al-husn kutoka kwenye dhaif. Wazi? Ndio hikma kutaja makharij za hadithi nyingi, hata kama dhaif kuna ile dhaifu ambayo ni yasir ambayo kwamba huungana hadithi. Wazi? Sio dhaifu kubwa kama ittiham, muttaham, rajul matruk au dhaif jiddan, la, ni dhaif khafif fi waham شويه, النسيان. ضعف kama hizi ndio zaungana na upata nguvu hadith. Hadithi yenyewe Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema la yazalu ar-rajul yakdhibu, hakomi mtu kuzungumza urongo na kuendelea na urongo, wayataharra al-kadhib, na kutafuta urongo. Yani kisikia mahali kuna urongo mbio utamwona yeye. Kwenye vikao vya ukweli na vikao vya khairi haumpati Sheikh, hautampata. Lakini kwenye makungamano ya urongo urongo, mambo ya kirongo rongo hupango, utamwona huko katikati. Lakini majalis za ukweli kama hizi hata kwa nadra utampata. لأنه يتحرى الكذب ما يتحرى الصدق، ما يتحرى الصدق. ويتحرى الكذب فينكت في قلبه نكتة سوداء. Hata koma kuwa hivyo mpaka kwenye moyo wake kuingie doa leusi, itaingia doa nyeusi, giza kwenye moyo wake kwa sababu ya ule urongo. Hatta yaswadda qalbuhu, ataendelea itaendelea mpaka moyo mzima utakuwa mweusi kabisa. Hatta yaswadda qalbuhu fayuktabu inda Allahi min alkadhibin, alafu ataandikwa kwa Allah kama yeye ni mrongo. Hii fanana na hadithi tuliyotaja hapo, yataharra alkadhib hatta yuktab inda Allah kadhaba. Hadha alhadith الصحيح imetaja kama. Alafu hii kama kuchangia tu. Kwa hiyo hata kama dhaif ma yadhur, kwa sababu tayari dalili ishathubutu kwenye hadithi sahih. Kwa hivyo hii hadithi yaelezea hivyo khauf waid shadid. اولا الحديث تحث على الصدق، يتهميزه ukweli. ثانيا هي حديث فيه التحذير من الكذب والتساهل فيه. Mtu anatahadharishwa na kusema urongo na kutasahal kwenye mambo ya kirongo. Lakini kidogo, lakini alikuwa anataka kuchekesha baraza tu. La, hata ukachekesha baraza ukafanya nini, hadha kadhib. Kwa hivyo hii ni nasiha muhimu. Kwa nini hatui wa kweli? Ni alama gani za mkweli? Alama za mkweli si kusema ukweli peke yake, hapana. Alama za mtu mkweli ni kuanzia kwenye itikadi yake, itakidi nini? Muangalie ni mushrik kwanza ama si mushrik. Kwa sababu haiwezi kama yeye ni mushrik alafu ni mkweli, hawezi kuwa katika siddiqin wa huwa yushrik billah, haiwezekani. Ni mambo na kinyume chake. Jana tumesoma maana al-kadhib, al-kadhib maana yake tusema nini? Al-kadhib kilugha ضد الصدق, ni kinyume ya ukweli. Sasa itakuwaje mtu ni mkweli na ni mushrik? Amekusanya vinyume, kitu na kinyume chake. Idhan hakuna hata siku moja mushrik atakuwa mkweli. Ungamuona wewe ni mkweli, kisi mkweli. Kwa hivyo hii ni nasiha muhimu kutoka kwa Mtume alayhi salam aliposema wayataharra. Unajua sidq taharri nini? Taharri ni kutafuta kwa bidii. Ndio maana Kiswahili ni hivyo. At-taharri ni kutafuta kitu bidika kwa bidii. Kwa hivyo wewe kuwa mkweli kwanza, alafu utafute ukweli kwa bidii na vikao vyenye ukweli pia uhudhurie. Ndio maana yake. Alis kadhalik. Na mrongo utakuwa anautafuta ule urongo kwa bidii, na kila vikao vya urongo vikifungwa utamwona yuko kule. Hadha waqi maarufu. Kila mmoja anavutwa na tabia yake. Alis kadhalik. Lidhalika Abdullah bin Mas'ud يقول لو كان عند المسجد 100 مؤمن وإلا واحد، لو كان في المسجد 100 مؤمن إلا واحد. Asema lao msikitini watakutana waumini 100 isipokuwa mmoja tu ndo mnafiki. Kwa hivyo 99 waumini, mnafiki mmoja. قال ابن مسعود رضي الله عنه ثم دخل المنافق لا آوى إليه. سبحان الله, yani hizi nyoyo hunukana nahisi Aweza kuwa hapa kuna watu waumini mathalan 100. Ataingia bwana mmoja hana sifa hiyo, utamwona atavuka watu watakwenda, kuna mmoja ataona kama bavuni wake. Lesh ni kama yeye. Ni kama yeye. Ule mtu ana tabia kama yeye. Hello. قال ولو كان في المسجد 100 منافق إلا مؤمن واحد. Msikitini kumejaa wanafiki, mu'min ni mmoja tu. Thumma dakhala hadha almu'min la dhahaba wa awa ilayhi. Utamwona atafanya hivi, atatafuta mali, atatia nanga. Yule kama yeye. Wazi. Alqulubu junudun mujannada. Tunasallallahu alayhi wasallam, alqulubu junudun mujannada. Ma ta'arafa minha i'talaf. Nyoyo zikizoeana kwa zile sifa zake zikifanana utaziona za kutana pamoja pamoja. Huyo karibu na huyo. Limadha? Lanao mutaalifin. Mutaalifain. Wama tanakara minha ikhtalaf. Zile nyoyo zikiwa hazina sifa za kulingana utaona za huyo aenda huko enda huko. Wa hadha waqi' mushahad. Wazi. Kwa hivyo kama mtu ni mkweli utampata vikao vya kweli. Lazima utampata. Lazima. Sababu ni mkweli na yeye yataharra sidqa, anatafuta ukweli ulipo yuenda pale. Na kama mtu ni urongo utamkuta anatafuta vikao vya warongo. Yataharra alkadhib. Utamkuta aweza kupita majlis kama akavuka akaelekea. Wala mimi sisemi ati watu wote ni warongo. Ana atikum mithal kwamba nyoyo zina uzoefu ya yule mtu ambaye kwamba lingana na yeye. Umeelewa? Huu ni mfano wa kukukaribishia ufahamu kwamba ukiona mtu kwenye majalisul lahu wal kadhib wal fujur wa ghairi dhalik, huwa ni yeye nani? Ni kama wao. Hadha huwa. Hakuna cha kaina wao, sio kwamba mimi ninakaa tu lakini hawa mimi nakhtalifiana na mrongo. Mrongo. Hauwezi kukaa na yeye ati na yeye kama yeye. Haiwezekani. Allah hakuumba hivyo. Hiyo ni kinyume na maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
قال رحمه الله: وفيه عن صفوان بن سليم قال: قيل لرسول الله: أيكون المؤمن جبانا؟ قال: نعم. قيل: أيكون المؤمن بخيلا؟ قال: نعم. قيل: أيكون المؤمن كذابا؟ قال: لا.
نعم. هذا الحديث حديث صفوان ابن سليم رحمه الله، حديث ضعيف، حديث ضعيف منقطع، وانقطاعه إعضال ومعضل، إنه سقط في مبدأ إسنادي راويان فأكثر. لو معنى إعضال kumeanguka rawi wawili na kuendelea fi mabda fi athna isnadi, fi athna isnadi, katikati ya sanad kumekatika watu wawili. فهو حديث منقطع، انقطاع yake ni hiyo i'dhal mu'dhal. ذكر هذا الحافظ بن حجر. وقال ابن عبد البر رحمه الله: لا أحفظ هذا الحديث مسندا. Si hifadhi hadithi hii kwamba ati isnadi yake imeungana, na hifadhi kwamba imekatika, yani si musnad, ni munqati. ابن عبد البر يقول رحمه الله: لا أحفظ هذا الحديث مسندا من وجه ثابت. حتى njia moja iliyothubutu kama hadithi mishkana msijui, zote ninazozijua ni mbovu. فهو حديث منقطع وهو ضعيف بلا شك. أسمى صفوان رحمه الله، صفوان katika tabi'i الصحيح hakumkuta mtume عليه الصلاة والسلام. صفوان بن سليم من التابعين، ما رأى الرسول ولم يدرك الرسول عليه الصلاة والسلام. أسمى قيل لرسول الله، aliulizwa, ndo maana akasema qila, kusema qala, lana yesi sahabi. Qila li rasulillah, aliulizwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ayakunu almu'minu jabanan, mu'min huweza kuwa muoga? Qala na'am, ndio, saa nyingine ufikwa na uoga mu'min akaogopa. Qila, kaulizwa tena, ayakunu almu'minu bakhilan, mu'min huweza akawa bakhili? Qala na'am, saa nyingine huweza akafanya bukhl وهو مؤمن. قيل أيكون المؤمن كذابا، مؤمن aweza kusema urongo? Qala la, urongo hawezi, hasemi qat'an. Ndio sifa nani? Mu'min. Na akisema urongo basi ni inda dharura, zile tatu tulizozitaja jana. Akidanganya basi katika hizo dharurat الثلاث. Na tena ulama wasema hadanganyi kadhib sarih. Mu'min akidanganya hufanya tauria, huwari, yuwari, wala hazungumzi kadhib sarih kama alivyofanya Ibrahim alayhi salam. Man hadha? Qala ukhti, hadhihi ukhti, yani fi al-iman. Ndio urongo wenyewe. Na ile kwenye hadithi ana kadhabtuka thalatha kadhibat, fi al-hadith kadhaba Ibrahim thalath kadhibat. الكذب الأول هذا قال أخت، واضح، يعني يقصد أختي في الإيمان. Na wale wakafahamu ukhti fi nasab, hiyo ndio maana tauria. Tauria ni kuzungumza kilma kwenye balagha, kilma chenye maana mbili, ya karibu na ya mbali. Yule unamwambia ataelewa maana ya karibu, wewe kusudia ile ya mbali, ndio maana tauria. Kullu kalimatin laha ma'nayan, qarib wa ba'id. Sema hii kalima katika shurutu tauria ni hiyo. Sasa anayefahamu ukimwambia mtu hadha ukhti, hataelewa ni mtu ukhti wa nasaba, haelewi kama ni ukhti al-iman, ile ya mbali haelewi. Na wewe kusudia ile ya mbali kwamba ndugu yangu kiiman si ndugu yangu kidamu, na hivyo ndio akapenya ule taghia alivyompenya. Wazi. Sasa mu'min akifikiwa kusema urongo basi hufanya tauria, hazungumzi urengo pia wa urongo safi vile, yuwari. Hadha khuluqul mu'min, لو ufanya hivyo. Wazi. Kwa hivyo na wewe mathalan umefikiwa na zile dharura tatu za kudanganya, jaribu sana kufanya tauria, kuzungumza maneno mapana yaliyobeba maana kadha kadha. Ndio ule unamwambia ule urongo asielewe hivi, lakini wewe ukusudia hadha aula kuzungumza kadhib mahdh. Hiyo ni bora kuliko kuzungumza kadhib ambao ni urongo msafi. Wazi غير wazi. Hii yote yaonesha shanaatul kadhib na hatari ya urongo. Kwa hivyo yani mu'min aweza kuteleza akawa jabana akakimbia vita, aweza, ni maasi, akakimbia vita. Aweza kuteleza mu'min akawa bakhili, ni mgumu kutoa na nafaka, aweza. Ama kudanganya fala, hii hafanyi mu'min, Allahumma illa zile sehemu tatu zilizotaja jana. واضح. حديث الرجل مع امرأته والحرب نجاش ها إصلاح بين الناس. Kwa haya ثلاثة أمور ndio mtu anaruhusiwa kusema urongo ikihitajika, na tena al-aula aseme kwa tauria, asitumie urongo mahadh kama ilivyopokewa kwenye baadhi ya salaf walikuwa wakifanya. Tajid fi tarajumihim ma kana yakdhib ma wala yuwarri, hana zote, yani sarih alhaq. Naam, واضح. طيب tumalizie na hadithi ya mwisho.
قال رحمه الله: وللترمذي وحسنه عن ابن عمر: إذا كذب العبد تباعد عنه الملك ميلا من نتن ما جاء به.
من نتني.
من نتن ما جاء به.
نعم، هذا الحديث حديث عبد الله بن عمر وهو ضعيف جدا، ضعيف kushinda zote، ضعفه شديد، ضعفه شديد. Kwa nini? لأن فيه راوي يسمى عبد الرحيم بن هارون الغساني وهو كذاب، وهو كذاب متروك، كذبه الدارقطني، قال هذا الرجل كذاب، وقال في رواية أخرى متروك الحديث، ما يؤخذ حتى حديثه. لذلك لما رواه الترمذي قال لا، هذا حديث غريب حسن غريب لا أعرفه إلا من هذا الوجه. موغان تفرد به بان عبد الرحيم الغساني. وإذن حديث ضعيف جدا حتى ما تصلح في الاعتبار، كون اعتبار به يزنقتي أصلا. نعم. المهم في الصحيح غنية، في الصحيح غنية، kwenye hadithi sahihi yatosheleza zile zingine. Asema hadithi ibn Umar, idha kadhaba al-abd, mja akidanganya akisema urongo, tabaada anhu al-malaku milan, malaika wale waliokuwa na yeye wanamwepuka umbali wa maili moja, wanakaa naye umbali wa maili moja. Sababu nini? Qala minnatani ma jaa bihi, kwa ile ubovu wa harufu aloleta. Natan ni kitu kinanuka kikioza, kitu kikioza ile harufu inaitwa natan, rih. Sasa ule urongo mfanisho kama ni mfu wa kunuka, mpaka wale malaika wamekuepuka wewe mili kadhaa. Hata fi maanaha fi ma fi, utakuwa zile hadithi zilizosinangwa kukanywa watu urongo. Sasa watu hawasikii na urongo, hata tuunde hadithi kufanya wachukie.
Na mu'min ikhwan, mu'min hawi hivi. Mu'min akiambiwa tu Rasul amekataza, hahitaji kutishwa tena. Atishwe nini? Atishwe na nini? Na yeye ashaambiwa Rasul amekataza. Mu'min hana tabia hizi. Sasa ndio maana hizi hadithi ni mbovu sasa. Hizi zimewekewa nani? Wale warongo warongo. Wale warongo warongo wenyewe zitawafaa hizi. Ukisikia urongo kama upi nao watashtuka. Sababu watu wameuzoea ule urongo. Lakini mu'min wewe mwambie qala Rasulullah, amara Rasulullah kadha, naha Rasul kadha, hata usimtishe na chochote. Mubashara yeye epuka. Umtishe usimtishe ni mashaka. Au itakuwa nkazi basi kila tukikataza kitu sisi tutafute matishio. Itakuwa nkazi. Saa nyingine matishio yako dhaifu. Sasa utasema madamu hapa hakuna matishio mimi leta hadithi ya kukataza ambao kwamba ina makemeo. Adhabu yake nini jambo fulani? Utasikia mtu mwingine adhabu yake nini? Wewe utakujua adhabu yake nini? Wewe acha tu Sheikh. Ushaambiwa jambo waliwacha utamsababu kuuliza adhabu yake nini? Ma yalzamu juu adhabu yake nini? Wewe kujua kwako nini limekatazwa? Ukiwa una hakika ili jambo limekatazwa, ujue adhabu yake, usijue adhabu yake, shkusoki. Wewe achana nalo. Alis kadhalik. Lakini ukisema mimi mpaka nijue haya makemeo yake yalokuja makemeo gani, shauri yako. Falmu'min min awwal wahla kisikia nusus min ash-sharia yastaslim wa yanqad wa yudh'in wa yusaddiq ma jaa 'anillah wa ma jaa 'anir rasul alayhi salatu. Kwa hivyo hii yaonesha hatari ya urongo, na kwamba mtu aweza kuwa anajiona ni mkweli kumbe ni mrongo. Na mimi nawaambia hizi vitu siku zote. Utakuta watu sasa ukisoma hizi hadithi za kadhib na utakuta watu wengi anajiambia kwamba anafikiria ni wale tu, wale ndo warongo, wale ndo warongo. Taib, na mimi hamisimu. Sasa ukiuelewa urongo kwa maana yake ya kisheria ndo utajua kwamba hakuna mtu atasalimika na urongo. Nani aliyesalimika na maana urongo uko kwenye itikad, uko kwenye af'al, uko kwenye kalam. Sisi tumeufahamu urongo kwenye maneno peke yake, kwenye itikadi na kwenye af'al hatu tufanya matendo mangapi ya kirongo jamaa? Itikadi ngapi zimo zifuani mwetu tumentia tumeficha huko ndani hatu, lakini za kirongo. Kwa hivyo hatutoki kwenye urongo, sote tumo. Fallah Allah, hakuna saa zote ni vidole, ni watu tu, ni watu tu. Na sisi itakuwa lini? Kila siku ni watu, ni watu, ule hivi, ule hivi, ule ni mrongo, ule ni, na mimi ni mkweli sana. Fantabihu barakallahu fik. Al-insan ya'tabir bihadhihi an-nusus. Malengo ya kusoma hizi hadithi si ati ukitoka hapa ukamtafute mtu mrongo umwambie. Kwanza zikufae wewe uliozisikia. Kwanza wewe mwenyewe uliozisikia zikufae. Pili ndo unukuu ukampelekee mwingine. Wazi ghairu wazi. Na huenda wewe umpelekee yule umuona ni mrongo, kumbe hata urongo wake una takhfifu kuliko urongo ulio na wewe. Wako ni mzito. Matadiri na umebeba kwenye kifua chako. Wazi. فهذه النصوص ينبغي أن نعتبر بها يا أخوان. Lazima tutukue ibra hapa na tujue kwamba sote mpaka tufanye bidii, kwa sababu marhala ya as-siddiqin wallahi si mchezo. Mtu kuitwa siddiq hapana mchezo shekh. Angalia na Abu Bakr radhiallahu aliitwa siddiq kwa nini? Someni angalia. Si mchezo, amejitolea nafsi yake na mali yake na umri wake na wakati wake na nafsi yake, ndo akapata marhala ya siddiq, ndo akapata cheo cha nini? As-siddiq. Amaona aliitwa Abu Bakar, aliitwa Siddiq, tuitwaimba Siddiq. Unajua maana yake? Haya ndo maana yake. Alivyojitolea nafsi yake na mali yake na ahli zake na chake na kila kitu chake kwa ajili ya Allah, ndo akapewa manzila ya as-siddiqin. Kwa hivyo ukweli si kitu cha machezo, mpaka tujifundishe, tujizoeshe, mpaka tuzoee. Kwa sababu urongo sahihi ma'al asafi shadid, utakuta urongo mpaka kwa watoto wadogo. Mtoto utamuona mdogo yakidhib. Jamaa, wallahi hii takatuzingatie. Kwa nini? Kwa sababu ule mtoto anjuaje urongo? Haiwezekani, ni lazima urongo ule ameutoa nyumbani. Haiwezekani. Alimeutoa nyumbani kwa sababu baba na mama ndio mwalimu wake wa kwanza. Nyinyi wazazi mkiambiana urongo, sasa hii dhihaka, huo ni urongo. خلاص inta nyumba nzima kutainukia warongo. Alis kadhalik. Kisha mtoto akikudanganya utaanza kulalamika. Na khuluq hizi ametoa kwako, ambao kwamba wewe usema basi mimi nilikuwa nikisema lakini ndhihaka bwana. Mtoto hajui dhihaka. Ujua dhihaka wewe, lakini yeye hajui dhihaka. Utamwambia fanya kitu fulani baba, ukifanya mimi nitakunulia kitu fulani, nitakupa kitu fulani, alafu kumfanyii.
Mfanyie na wewe waona ishakwisha. Wallahi mtoto ana akili mzuri, anaweka kwa kifua yake. Kumbe saa nyingine naweza kutoa ahadi alafu nikadanganya, basi ishaka. Baadaye utakuja kumtuma inshallah baba nitafanya, kisha hakufanya. Wewe utakuwa mkali, alaysa kadhalik? Umesahau ni mafunzo yako yuwatabikisha yeye. Ulimpatia nyuma. Hawezi tu kukwambia wewe uliniahidi kadhaa mbona hukunifanyia. Fallah Allah nuallim abnaana as-sidq. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule mwanamke nini? Alimwambia mwanamke mmoja, alimwambia mtoto wake taal u'tika tamra. Njoo, na akamwita mimi nitakupa tende ule, njoo. Alipokuja yule mtoto Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia nini? Kama hukumpa, kama hungempa hii tende leo, utakuwa tuktab inda al-kadhabin, utakuwa kwenye warongo. Ushaingia kwenye warongo. Kama hukumpa tende, salama alimpa. Fallah Allah. Ukimwambia huwezi, usimwambie mtoto nitakufanyia hivi, nitakufanyia, iskut. Ukiweza mfanyie. Wazi غير واضح. هذا هو. نعم، نكتفي بهذا القدر ولو تكم هذا إن شاء الله. في شيء، في سؤال ولا؟